اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله أيضا: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. وقال الله أيضا: يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. وقال الله أيضا: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wa umma Bwana Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maashara almuslimin, khutba yetu ya leo tutaweza kuzungumzia amali yoyote tunayoifanya mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, itaangaliwa nia yako sawa sawa, kama ni kutolea watu khutba, kama ni kuswalisha watu, kama ni kutoa zaka, kama ni kusali, kama ni kufundisha, amali yoyote ambayo kwamba unaifanya, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataangalia nia yako. Maashara almuslimin, amali yoyote ambayo kwamba tunaifanya tuifanyeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukitarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pasipo kutaka ria kujionyesha kwa watu, pasipo kutaka radhi za binadamu, pasipo kutaka shukrani za watu, bali tufanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atatia baraka ndani yake. Hata kama ni kuoa, kama unaoa kwa sababu ya wazazi, kama unaoa kwa sababu ya watu wakuone wewe umeoa, watakapoondoka basi na ukamwacha yule msichana, itakuwa ni mbaya zaidi. Maashara almuslimin, hata kama ni kuoa, tuoe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama ni kusali, tusali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Isikuwe baba yuko nyumbani, mama yuko nyumbani anakuambia wewe nenda kwa swali, au akishaondoka utakuwa unaswali au utakuwa unaswali kwa sababu yao, itakuwa amali yako yote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni habaan manthura. Maashara almuslimin, amali yoyote ambayo kwamba tunaifanya inaangaliwa nia. Nia yako ndio kila kitu kwako. Ukitaka kufanya kwa sababu ya ria ni hasara kwako. Ukumbuke ria pia ni shirki. Maashara almuslimin, amali yoyote ambayo kwamba tunataka kuifanya mimi na wewe, basi tumtangulize Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama ni kutoa zaka, hata kama ni kutoa sadaqa, tumtangulize Allah subhanahu wa ta'ala kwanza, kabla mtu yoyote kujua ni nini unataka kuitoa. Isiwe kwa sababu unataka jina, isiwe kwa sababu unataka sifa, isiwe kwa sababu wewe unataka cheo fulani. Maashara almuslimin, sio hivyo. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, amali yako itakuwa ni kazi bure yote uliyoifanya duniani. Maashara almuslimin, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, yufuna bin-nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman 'abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm Walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Maashara almuslimin, Allah anasema katika Qur'an, yufuna bin nadhr, wanatimiza ahadi ambayo kwamba wamewaahidi watu. Umefanyiwa jambo mzuri, umefurahia, umemwambia mtu insha Allah mimi nitakufanyia jambo fulani, basi hiyo ahadi ni lazima uitimize. Wakati inasemekana wakati uko na furaha usitoe ahadi yoyote, kwa sababu wakati unatoa ile ahadi, mtu amekufurahisha, mtu amekufanyia jambo nzuri, ukamwambia insha Allah mimi nitakulipa zaidi kitu fulani ama nitakufanyia kitu fulani, wallahi hiyo ni ahadi na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usipoilipa basi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utailipa. Kwa hivyo Allah anasema yufuna bin nadri, wanatimiza ahadi, wayakhafuna, na wanaogopa, yawman kana sharruhu mustatira, siku ambayo kwamba shari yake ni yenye kuendelea, ni yenye kuenea. Siku gani hiyo? Siku ya Kiyama. Wanatimiza ahadi huku wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na wanaiogopa siku ambayo kwamba shari yake ni yenye kuenea. Maashara almuslimin, hiyo ni siku ya Kiyama. Wayut'imuna at'ama, na huwalisha chakula ala hubbihi, kwa sababu ya mapenzi ya Allah. Wanalisha watu chakula kwa sababu ya Allah. Miskinan, mamaskini, wa yatiman, na mayatima, wa asira, na wafungwa. Unatarajia nini kwa mfungwa? Unatarajia nini kwa maskini? Unatarajia nini kwa yatima? Yote unafanya lillah, basi malipo yako utaikuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama unafanya kwa sababu ya kujionyesha watu, tunalisha maskini kwa sababu ya kujionyesha kwa watu, maashara almuslimin, hiyo itakuwa ni mbaya zaidi na hakuna malipo utakayoipata zaidi ya kupata jina hapa duniani na kupata sifa. Kwa hivyo wayutimuna at'ama, na huwalisha chakula maskini, ala hubbihi, kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, miskini maskini, wa yatiman, na mayatima, wa asira, na wafungwa. Innama nut'imukum liwajhi llah, kisha wanasema hakika sisi tunakulisheni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. La nuridu minkum, hatutaki kutoka kwenu jazaan, malipo, wala shukura, wala shukrani. Unawalisha maskini, hautarajii kitu yoyote kutoka kwake, bali unatarajia rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna nakhafu min rabbina, pia wanasema hakika sisi tunaiogopa, hakika sisi tunaogopa min rabbina, kutoka kwa Mola wetu, yauman abusan, siku ambayo kwamba shida, siku ambayo kwamba ni ya shida, siku ambayo kwamba ni ya shida na tabu. Anasema mimi naogopa, nafanya hii yote kwa ajili ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala aniepushe shida za siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama shari yake ni mbaya zaidi. Jua inaletwa hadi hapa, wanadamu siku hiyo hakuna mtu ambaye kwamba anajua nini, hauna akili, umechanganyikiwa kabisa. Kwa hivyo maashara almuslimin, wale ambao kwamba wanatoa kwa ajili ya Allah wanasema aje, inna nakhafu min rabbina, hakika sisi tunaogopa kwa Mola wetu mlezi, yauman, hiyo siku, abusan, yenye shida, amtarira, na tabu. Fawaqahum Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawalinda waja hao, sharra dhalika alyawm, na shari ya siku hiyo ya Kiyama. Wale ambao kwamba wanafanya kila amali yao yote lillah, wanatoa zaka, wanatoa mali yao, wanalisha, wanafundisha mayatima, hao wote Allah subhanahu wa ta'ala anasema fawaqahumullah, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawalinda sharra dhalika alyawm, na shari ya siku hiyo ya Kiyama. Walaqahum, na atawakutanisha Allah subhanahu wa ta'ala nadharatan, na raha, wa surura, na furaha siku hiyo ya Kiyama. Maashara almuslimin. Kwa hivyo amali yote ambayo kwamba tunafanya tuifanyeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama mimi na wewe tunatarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu, lakini ikiwa kwa sababu ya watu kutuona tunakuja kusali tuonekane unasali, wallahi maashara almuslimin, unaifanya yote ni kazi bure, unapoteza muda wako, hakuna malipo utakayopata hapa duniani zaidi ya watu watakusifu au ule mtu mcha Mungu, kumbe hakuna, ulikuwa unajionyesha kwa watu. Allah anaendelea anasema, wajazahum bima sabaru, na malipo yao kwa kufanya ile subra wakiwa duniani, jannatan wa harira, watapewa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala, na watalishwa mavazi, watavishwa mavazi ya harir. Allahu akbar.
Allah akisifia katika Suratul Qasas janna asema tilka aljannatu allati u'ida almuttaquna fiha anharun min ma'in ghairi asin. Allah katika Suratul Qasas anasema tilka ad-darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Tilka ad-darul akhirah, hayo ndio makazi ya janna, mabustani ya raha, hakuna kulala, hakuna kuchoka. Bila watu wanasema siku hizi maisha ya London, ndio hivyo sasa huko maasha wa muslimin. Akhira, Allah anasema tilka daru akhira, hayo ndio makazi ya janna. Naj'aluha lilladhina la yuriduna, tumewatayarishia wale ambao kwamba la yuriduna uluwan fil ardh, hawataki ukubwa, hawataki sifa katika ardhi, wala fasada, wala ufisadi. Allahu akbar. Kwa hivyo maashara almuslimin, amali yoyote ambayo kwamba tunaifanya tuifanyeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atatia baraka sawa sawa, hata kama ni kulingania watu, hata kama wewe ni mlinganizi unalingania watu kwa ajili watu wakuone wewe ni msomi, unalingania watu kwa sababu watu waone wa mashaallah unajua kulingania watu, unalingania watu kujionyesha ama kupata kwa tajiri fulani kitu. Maashara almuslimin, Allah katika Suratul Baqara anasema atamuruna an-nasa bilbirri, je, mnaamrisha watu mema, watansauna anfusakum, na mnajisahau nafsi zenu, mnafanya kwa ajili ya riya, kujionyesha watu. Wa antum tatluna alkitaba, wakati mnaisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, afala taqilun, je, hamzingatii hayo? Kwa hivyo maashara almuslimin, hata kama ni kulingania watu, hata kama ni kuswalisha watu, usiseme mimi nina sauti nzuri, utake watu wakusifu, waseme mashaallah, yule anasoma na sauti nzuri, yule anaswalisha vizuri, yule anatoa khutba vizuri, ni msomi. Watu watakuita msomi, lakini mbele ya Allah wewe hakuna kitu yote ambaye kwamba uko nayo. Utafika mbele ya Allah, Allah, mimi niliswalisha kwa ajili yako, ya Allah, mimi nililingania watu kwa ajili yako, lakini utaambiwa hiyo yote ni kazi bure. Ulilingania kwa sababu ulitaka sifa, ulilingania watu kwa sababu ulitaka kitu fulani kutoka kwa mtu, ulilingania kwa sababu ulitaka cheo fulani. Ulikuwa unalisha maskini kwa sababu ulitaka cheo, ulitaka kuwa MCA, unalisha watu kwa sababu ya cheo ile, ulitaka kuwa MP, ulilisha watu, ulifanya mabarabara, ulitengeneza madarasa, ulitengeneza shule kwa sababu ya ile. Maashara almuslimin, siku hiyo ya Kiyama itakuwa ni kazi bure kwako umeifanya. Kwa hivyo maashara almuslimin, hata sadaka ambayo kwamba tunatoa, maashara almuslimin, tujaribu sana kuepusha riaa, kujionyesha kwa watu. Jambo yote ambayo kwamba unafanya, jaribu sana wewe na Mola wako. Usikubali kujionyesha kwa watu, watu wakuone uko na mali, uko na nini, unajua kutoa. La, maashara almuslimin, hii itakuwa mbaya zaidi, itakuwa mali yako wewe umetoa, lakini hakuna vile imekusaidia. Maashara almuslimin, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tubtilu sadaqatikum, msiharibu sadaqa zenu, bilmanni wal adha. Allahu akbar, kwa maudhi na masimulizi kwa watu. Maashara almuslimin, amali yetu, sadaqa yetu tusiharibu kwa kuudhi watu. Unatoa sadaqa kwa sababu ya dia, unatoa sadaqa huku unaudhi watu. La, maashara almuslimin, amali yetu tusiharibu. Kalladhi yunfiqu malahu, kama yule ambaye kwamba anatoa mali yake, riaa annasi, kujionyesha kwa watu, yako na mali anajionyesha kwa watu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, naamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya Kiyama. Basi mtu huyo famathaluhu, basi mfano wake kama thali safwanin alayhi turabu, ile mali yake ile ria anajionyesha kwa watu. Allah anapiga mfano wake, anasema ni mlima. Juu ya mlima jabali, ukiweka mchanga, wakati ile mvua inanyesha, ikinyesha mingi, ukiweka mchanga pale juu ile mlima itabaki kitu? Haitobaki kitu. Kwa hivyo mali yako kutoka kwa sababu ya ria itakuwa ndio hivyo sasa, inaenda bure kabisa. Ma lahu riaa an-nas famathaluhu kamathali safwanin alayhi turabun faasabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hawatakuwa na uwezo kwa yale walioyachuma hapa duniani. Ile mali yako ulitoa, kama ulitoa kwa sababu ya ria, basi ni kazi bure.
Maashara almuslimin, amali yote ambayo kwamba mimi na wewe tunaifanya, wallahi tuifanyeni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama tunatarajia malipo kwake, kama ni kusali, kama ni kutoa zaka, amali yoyote ambayo kwamba tunaifanya mimi na wewe tuifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wallahu la yahdi alqawma alkafirin, Allah hamuongozi kafiri. Maashara almuslimin, amali yote sawa sawa, ni ndogo ni kubwa, yote utaipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, basi anayetenda mfano ya chembe, mfano kidogo ya khairi, basi siku ya Kiyama utaiona. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na anayetenda mfano wa chembe hata kama ni kidogo ni shari. Maashara muslimin, utaiona siku hiyo ya Kiyama. Siku hiyo ya Kiyama hakuna kinachobaki. Maashara muslimin, amali yote ambayo kwamba tunafanya hapa duniani tuifanye kwa ajili ya Allah ili tupate malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، katika khutba yetu عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، amepokea mtoto wa Umar bin Khattab radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, yaqulu, akisema innamal a'malu binniyat, kila amali inaangaliwa nia, kila kitendo ambayo kwamba unafanya inaangaliwa nia yako. Wa innama likulli imri'in ma nawa, na kila mtu atapata kile ambacho kwamba aliwekea nia. Kama nia yako uliweka kwa ajili ya Allah, basi utapata malipo yako huko. Sawa sawa, ukisema mimi namfundisha huyu mtoto kwa ajili ya Allah ili aweze kuhifadhi Qur'an kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi mtoto huyu ataweza kuhifadhi na malipo yako utaipata kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni kwa sababu ya wewe, ni kwa sababu ya riaa, ni sawa, ni hivyo hivyo pia utaipata, lakini malipo hautaipata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema wa innama likulli imri'in ma nawa, na kila mtu atapata kile ambacho kwamba aliwekea nia juu yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akapiga mfano katika hadithi hiyo, faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi yule ambaye kwamba kuhama kwake kugura kwake ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, basi kugura kwake ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kana kwamba tuseme unatoka hapo unaenda sehemu fulani kusoma kwa ajili ya Allah, basi utaipata hiyo huko. Ukienda kwa sababu ya kujionyesha kwa watu itakuwa ni vile vile. Kwa hivyo hadithi hii inaeleza hivyo. Waman kanat hijratuhu lidunya, ama yule ambaye kwamba atagura ama atahama kwa ajili ya dunia, yusibuha, kuyapata mambo ya dunia, kwenda kupata mali, atoke hapa aende sehemu fulani kwa ajili ya mali ya dunia, basi au imraatin yankihuha, au kwa sababu ya mwanamke umeenda ili upate mwanamke fulani. Fahijra, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi kuhama kwake kugura kwake ni kwa sababu ya yale ambayo kwamba alihama kwa ajili yake.
Maashara almuslimin. An Abi Umama radhiyallahu anhu qala, amepokea Umama radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, man ahabba lillah, mwenye kupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa abghadha lillah, na ukachukia kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa a'ta lillah, na ukatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa manaa lillah, na ukakataza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema faqad istakmala al-iman, mtu huyo imani yake ndio imekamilika. Maashara muslimin, wangapi wanatoa kwa sababu ya riya? Wangapi wanashindwa kuzuia kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Nasema mimi nikizuia jambo hili nitaonekana mtu mbaya. Wacha binadamu wakuone mbaya, kwa sababu hakuna vile atakusaidia. Mwanadamu atakusaidia kama wewe uko mbele yake, atakupatia shilingi 100, atakupatia ngiri 10, atakupatia milioni, lakini kama ni kwa njia mbaya, basi haitakusaidia yoyote. Kwa hivyo kataza kwa ajili ya Allah, hata watoto wako wakemee kwa ajili ya Allah. Maisha wanayoishi waishi kwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alivyotufunza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini mtoto wako akiishi tu kwa furaha ya dunia, kwa matamanio ya dunia, mke wako aishi kwa matamanio ya dunia, itakuwa ni hasara kwako. Wallahi hao ni amana kwetu na tutaulizwa juu yao. Maashara muslimin. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ahabba lillah, mwenye kupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mzazi mfano, unampenda mtoto wako kama unampenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtoto wako amekamilika, kuna miaka 17, 18, unaweza mwacha akalala asiswali, hiyo itakuwa haumpendi zaidi, hiyo itakuwa wewe ndio adui yake mkubwa. Kwa hivyo wazazi tujitahidi sana. Wa abghadha lillah, na ukachukia kwa ajili ya Allah. Wa a'ta lillah, ukatoa kwa ajili ya Allah, unalisha maskini. Wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, wanawalisha chakula maskini mayatima kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innama nut'imukum liwajhi llah, alafu anawaambia sisi tunawalisha kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. La nuridu minkum, hatuhitaji kutoka kwenu jazaan, malipo yoyote, wala shukura wala shukrani yoyote. Kwa hivyo wewe unafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, malipo yako utaipata. Maashara muslimin. Wa a'ta lillah, ukatoa kwa ajili ya Allah. Wa manaa lillah, na ukazuia kwa ajili ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam faqad istakmala al-iman, mja huyo ndio imani yake imekamilika. Maashara muslimin, tutamalizana hadithi ya mwisho. An Anas radhiyallahu anhu, amepokea Anas radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, la yu'minu ahadukum, hajaamini mmoja wenu, hatta akuna ahabba ilayhi, mpaka niwe kipenzi, mpaka niwe awe ananipenda mimi zaidi, min waladihi, kuliko wazazi wake. Allahu akbar. Kuna mtu anaweza wacha wazazi wake akapenda mtu mwingine zaidi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hajaamini mmoja wenu hata akuna ahabba ilayhi, mpaka mimi niwe kipenzi yake zaidi kuliko mama yake, wa waladihi, na watoto wake, wanasi ajma'in, na watu wote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyo ndo ameonja imani, yule ambaye kwamba mimi ni kipenzi zaidi kwake kuliko watoto wake, kuliko mali yake, kuliko watoto wake. Kwa hivyo maashara muslimin, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala ya amali yote ambayo kwamba tunafanya iko kwa sababu yake, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala hii ulinganizi yote tunafanya maustadhi, hii kusalisha watu, hii zaka tunaitoa, hii mali yetu tunatoa iko kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala malipo yake atupatie siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo kwamba haitokufaa mali wala mtoto, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye kwamba atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala na moyo uliosalimika. Maashara muslimin, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الخلفاء الراشدين هم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ومشايخنا ولإخواننا في الدين وأصحابنا وأحبابنا ولمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك أدياننا وأنفسنا وأهلانا وأموالنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنك قلت وقولك الحق، ادعوني أستجب لكم، فها نحن دعوناك فاستجب لنا. معاشر المسلمين، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى.